Tazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za KTN Leo. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe hii leo. Kama ilivyo ada, tupate vidokezo. Jamaa aliyejipa kazi ya kufukua mifupa ya binadamu akamatwa katika kaunti ya Siaya. Mikutano ya CORD yaingia katika ngome ya naibu wa rais William Ruto, huku akichukua fursa hiyo kuikosoa serikali. Maafisa waliotuhumiwa kwa mauaji ya madereva wa teksi eneo la Kawangware waachiliwa huru na mahakama ya rufaa. Na waumini wa Kiislamu washiriki swala ya Ijumaa ya mwisho kabla ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kuanza. Karibu. Viongozi katika muungano wa CORD wamewakashifu wale walionuia kusimamisha mikutano yao ya hadhara mjini Eldoret. Viongozi hao wamemsuta gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, huku wakisisitiza kuwa nia yao ya mazungumzo ya kitaifa itatimia, kwani wanafanya hivyo kwa manufaa ya mwananchi. Wamesema mikutano yao ya hadhara itaendelea hadi pale serikali itakubali wito wao wa majadiliano. Waliyasema haya katika kaunti ya Uasin Gishu.
We are telling our brother Uhuru, things are bad. Usilalie masikio. If you don't talk, we will go on with the rallies until the people take back their rights.
Atengeze chai vikombe milioni 20, kwa sababu hata sisi sote tunaenda kunywa hiyo chai. Kitu ambao tunasema lazima tuwe na national dialogue.
No governor has powers to authorize any rally anywhere. Anasema, let me tell you this. The authority Mandago claims ametupea kuja hapa achukue, sisi hatutaki authority hapa.
Mwambie mtu mwingine ati wewe hapa usiwezi kuja, ati uweze kukuwa na mkutano. Unapiga mkutano marufuku ya nini? Ati hapa kuna hali mbaya kwa usalama. Hiyo ni jukumu ya serikali kulinda usalama. Jukumu la usalama iko katika mkono ya serikali kuu, serikali ya kitaifa, sio serikali ya majimbo. Kwa hivyo hapa chini gavana hana hahusiki na mambo ya usalama, hiyo si kazi yake.
Aliyekuwa makamu wa rais na ambaye ni mmoja wa vinara wakuu wa CORD Kalonzo Musyoka amefutilia mbali madai kuwa amejitenga na muungano huo kutokana na kukosekana kwake katika mikutano mbalimbali ya muungano huo. Kalonzo amesema bado yuko imara na CORD na atakuwepo katika mikutano ya kisiasa inayoendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Hata hivyo, Kalonzo amesema hataweza kuhudhuria mkutano wa hapo kesho eneo la Narok, kwani atakuwa akihudhuria mazishi ya Jenerali Mulinge. Kalonzo amesema haya mapema leo aliporejea kutoka ziara yake ya Uchina.
Yangu Duale anasema Kalonzo anajiunga na wao, anafanya kazi na Jubilee. Uongo mtupu. Na tujisijaribu wale ambao hamjui Kalonzo, pengine wanaweza kudhani mafikira yao, pengine mtu akilala anaota ndoto yake. Je, jameni, angalau Kalonzo angefanya kazi na sisi. Hatuna ubaya na yoyote. Kazi yetu ni kufanya kazi na Wakenya wote. Lakini kwa upande wa policy, msimamo wa chama cha Wiper Democratic Movement ni kwamba tuko katika muungano wa kisiasa wa Coalitions for Reforms and Democracy, na tuko pale pale. Lakini nataka nihakikishe wananchi wa Kenya, Kisumu itakuweko, Machakos tuko tarehe 6, Sabasaba tuko hapa City Stadium.
Aliyekuwa mgombea kiti cha urais kwa tiketi ya muungano wa amani Musalia Mudavadi amemtembelea gavana wa Lamu Issa Timamy katika kituo cha polisi cha Bandari huko Mombasa anakozuiliwa.
Mudavadi ameitaka serikali kuunda tume ya usalama ili kuchunguza shambulizi la Mpeketoni na kuzorota kwa usalama kwa jumla. Aidha, ameilaumu serikali kwa kutofanya uchunguzi wa kina kwa kile anachodai ni ukiukaji wa haki katika kukamatwa kwa gavana huyo wa Lamu. Naibu gavana wa Lamu Eric Mugo amedai kuwa viongozi wa siasa kutoka upande wa upinzani kutoka kaunti hiyo wamekuwa wakimshurutisha ajiuzulu na kusema kuwa hatafanya hivyo. Viongozi hao wametaka wakazi wa Lamu kudumisha amani.
Mtu ukiona anaota moto wakati wa jua ni mgonjwa ama ana kasoro. Kuniambia ni resign ni kama kuniambia niote moto wakati wa jua. Mi sina kasoro, mi si mgonjwa. Kazi yangu ni kupatia direction watu wa Lamu na nihakikishe amani imeweza kudumishwa na tumeweza kuishi kama mandugu.
Need to ask questions in Lamu that if they say they knew in advance, then who did not act if they knew and they had information in advance? If on one side you jump to the conclusion and say that this is not terrorism, then how come one of the things you're investigating against Mr. Issa is terrorism?
Sasa kwa taarifa ambayo huenda ikakushtua kidogo, hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la Rarieda, kaunti ya Siaya, baada ya jamaa mmoja eneo hilo kushukiwa kufukua makaburi na kujiwekea sehemu za mwili za maiti. Jamaa kutoka eneo hilo walitaka kumtoa uhai jamaa huyo, lakini polisi walimnusuru. Hata hivyo, jamaa huyo ameshtakiwa kwa kujihusisha na uchawi.
Ni msako uliozua taharuki kwa wanakijiji hawa wa Malanga, kaunti ya Siaya. Msako wa kutafuta mifupa na mafuvu ya maiti kutoka nyumbani mwa jamaa anayezuiliwa na polisi, Evans Osewe mwenye umri wa miaka 35. Lilowashangaza zaidi ni muundo wa nyumba yake ikiwa na mahandaki ambayo hadi sasa polisi hawajaweza kubaini ni ya nini, japo kulingana na wenyeji, jamaa huyo hutumia mashimo hayo kuificha mifupa ya maiti za watu anaoshukiwa kufukua makaburini.
Muuliza, ulikuwa unachimba simu hapa ndani, simu ya nini? Sasa hakutujibu, akaingia na wakatoa vitu zingine huko, mpaka baisikeli ilikuwa hapo huko chini, mattress zilikuwa mbili, meno ya binadamu zilikuwa huko chini, na hii juu hapa hii, hata hiyo tulitoa huko chini.
Alichimba mama yake wa kwanza na ndugu yake pia alikuwa pale, hiyo ni wa pili, na bibi ya ndugu yake mwingine pia iko pale. Sikia hata amechinja hata mtu mzima.
Polisi hawakuweza kupata chochote kwenye mashimo hayo.
Found from him was some substances that we concluded maybe it was germs for witchcraft.
Jamaa huyo ameshafikishwa mahakamani kwa kushukiwa kuwa mchawi, lakini wakazi wa eneo hili wanashikilia kuwa jamaa huyo anatekeleza makubwa zaidi ya uchawi. Agnes Penda, KTN Leo.
Tukiachana na hayo, maafisa 6 wa polisi wa utawala waliotuhumiwa kuwaua madereva 7 wa taksi kutoka mtaa wa Kawangware mnamo mwezi Machi mwaka wa 2010 na kuhukumiwa kunyongwa wameachiliwa huru hii leo na mahakama ya rufaa. Mwanahabari wetu Lofty Matambo ana habari zaidi kuhusu kuachiliwa kwao.
Ahmed Omar, Ahmed Shafi, Michael Lewa, Moses Lochichi, Nelson Kipchirchir na Eric Melkizedek walijipata kizimbani mnamo mwezi wa Disemba mwaka 2012 na kuhukumiwa kunyongwa na jaji wa mahakama ya juu Fred Ocheng kama ilivyoangaziwa kwenye makala ya Case Files ya KTN.
The appropriate sentence on all the counts is death as by law prescribed.
Sita hao walikabiliwa na tuhuma za mauaji ya madereva 7 wa teksi mnamo mwezi Machi mwaka 2010 katika mtaa wa Kawangware jijini Nairobi. Walidaiwa kuwapiga risasi 61 marehemu Harry Thuku, Joseph Mwangi, James Mwangi, George Dhairu, William Njau, Joseph Chege na Thiongo Njoroge.
Kupiga simu ilichukuliwa, lakini hakuna majibu nilisikia kwa simu, hakuna mwenye aliongea.
Baada ya mawakili Kioko Kilukumi na Ismail Abbas kuwakatia rufaa sita hao, waliachiliwa saa 5 asubuhi ya leo na mahakimu Erastus Githinji, Daniel Musinga na Jamila Mohamed wa mahakama ya rufaa, wakidai kuwa walikuwa wakijikinga kutoka kwa madereva hao waliokuwa wamejihami. Mauaji hayo yalidaiwa kutekelezwa baada ya mzozo kati ya waendeshaji bodaboda na madereva wa teksi waliokuwa waking'ang'ania wateja. Fununu zikaarifu kuwa baadhi ya askari hao walikuwa ni wamiliki wa bodaboda mtaani Kawangware.
Ni kisa ambacho kinaibua maswali si haba kuhusu mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na baadhi ya maafisa wa polisi na vilevile iweje vigezo vinavyotumika na mahakama ya juu kuamua kesi vitofautiane na vile vya mahakama ya rufaa. Lofty Matambo, KTN Leo.
Waislamu wa hapa nchini wanajiunga na wenzao ulimwenguni kuanza rasmi mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mwezi ambao una umuhimu mkubwa katika kalenda ya Waislamu. Na kutoka Garissa, Hamza Yusuf anatupasha jinsi mji huo unavyojiandaa.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mojawapo ya nguzo tano muhimu katika kalenda ya waumini ya dini Kiislamu. Kwa muda wa majuma mawili yaliyopita, mji wa Garissa umeshuhudiwa kuwa na shughuli tele ya matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo unatarajiwa kuanza wikendi hii. Katika mwezi huu kuna wale wasiolazimika kufunga, kwa mfano mama mjamzito, mwanamke aliye na hedhi, mwanamke anayenyonyesha, mtu aliye katika safari ya mbali na mwenye akili punguani. Iwapo mtu atakosa kufunga kwa sababu ya umri wake, basi hana budi kuwapa iftar au chakula cha jioni kwa watu wasiojiweza. Waumini wa Kiislamu hasa kaunti hii wameiomba idara ya usalama kuwapa ulinzi wa kutosha, haswa mwezi huu ambapo watakuwa wakiomba usiku kucha.
Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa hii Ramadhani ajalie Ramadhani kuja na baraka yake na kheri yake.
Kwa upande wao, serikali ya kaunti ya Garissa chini ya Gavana Nathif Jama umehakikishia wenyeji kwa usalama utadumishwa vilivyo. Ni mwezi ambao unasubiriwa kwa hamu si hapa Garissa pekee bali kote ulimwenguni. Kwa niaba ya KTN tunawatakia Waislamu wote Ramadhan Karim wa Saum Makbul. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.
Katika taarifa ambayo pia inafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislamu kote nchini hii leo walimiminika msikitini kwa ibada ya kabla ya mwezi huo kuanza, ingawaje wengi wametabiri mwezi wa Ramadhan utaanza hapo kesho. Waislamu sasa utatakiwa kusubiri kuona mwezi kabla ya kuanza mfungo. Rais Uhuru Kenyatta pia ametoa heri zake njema za Ramadhan kwa jamii ya Waislamu.
Kesho Jumamosi itakuwa ni tarehe 29 ya Shaaban mwaka huu. Kwa hivyo tunataraji insha Allah kesho jioni ndio siku ya kuangalia mwezi wa kuandamia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tribalism or by politics or by external forces, whatever it is, this has to stop. The shedding of the blood of the innocent people has to be stopped one way or another. This is the message, and we need to all do, we all have role to play this.
Mtazamaji, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu kama ilivyo ada. Basi tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno suriama. Suriama lina maana sawa na chotara au hafukasti. Mfano katika sentensi, mama yule alipewa talaka na mmewe baada ya kujifungua suriama.
Karibu tena na moja kwa moja na kupeleka kwa mwenzangu Ali Manzu ambaye yuko mjini Eldoret ili aweze kutueleza haswa nia yao ya kuwa Eldoret ni gani na kuna nini ambayo ametuandalia wikendi hii. Manzu, uwanja ni wako.
Asante sana Mashirima Kapombe, popote ulipo mpenzi mtazamaji, jioni njema. Karibu kwenye taarifa hizi ambazo zinazokujia kwa njia moja kwa moja kutoka makao makuu ya kaunti ya Uasin Gishu, ikiwa ni katika jiji la Eldoret. Ni jiji ambalo limetupokea vyema mapema hii leo, tayari kuanzisha yale makala yetu maalum ya The Bottom Line, KTN Bottom Line, kuanzia hapo kesho. Makala haya mtazamaji, kumbuka yalianzia Mombasa kule, tukiangazia swala la usalama Sasa katika mwezi huu tunaingia katika jiji hili la Eldoret na tunaangazia kaunti nzima hii pamoja na kaunti jirani, hususan katika sehemu hii ya kaskazini mwa sehemu hii ya bonde la Ufa, tukiangazia mada kuu ikiwa ni ile mada ya swala zima lile, maana tunaliingilia ndani mpaka tunatoa njia mwafaka ya kufuatwa kuambatana na tatizo la ukabila, vipi limetuathiri sisi kama Wakenya. Utakumbuka mwaka 2008 hususan baada ya uchaguzi mkuu tu, ni baadhi ya sehemu ambazo ziliathirika sana kutokamana na ghasia ambazo ziliandamana na uchaguzi ulivyoisha, na kuna wengi walifariki. Tatizo kuu hapa ni swala la ukabila miongoni mwa jamii mbalimbali. Tumepatana na jamii mbalimbali ambazo zinaishi katika sehemu hizi, na katika kuzungumza nao tu wanasema idadi kuu kwamba wao wamelipa mkono buriani swala zima la ukabila, na ni wakati Kenya iendelee mbele. Kivipi? Kuanzia kwao wenyewe waanze kuishi kwa pamoja, kuwa na uwiano ili kuendeleza taifa. Maanake wengi katika sehemu hii ni wakulima, na pia kuna wakulima katika kilimo cha kawaida ambao ni mimea na kadhalika, kilimo cha maziwa, na wametangamana kwa muda mrefu sana. Sasa sisi tutauliza, je, swala hili la ukabila linaweza kuepukika katika taifa zima? Mfano mkuu tukichukulia katika kaunti hii na jamii ambazo zimekuwa zikiishi hapa kwa miaka mingi sana. Tutakuwa na viongozi kutoka jamii mbalimbali, jamii ya Wakikuyu, jamii ya Wakalenjin, jamii ya Waluo. Tutakuwa na baadhi ya watu ambao wameathiriwa na swala zima hili la ukabila kuanzia miaka 92 hadi sasa. Tutaweza kusikia kutoka kwao na vile vile kuweza kupata njia ya kufuatwa kupitia wataalam mbalimbali katika kuleta utatuzi. Mtazamaji, kumbuka ni kuanzia kesho saa 12:30 hadi mwendo wa saa 4, na pia siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 hadi saa 4:15 saa za usiku, ambapo tutakuwa tunatoa hisia, tunachukua hisia za wenyeji. Ndio maana KTN Bottom Line tunakufuata pale uliko ili tuweze kuleta utatuzi wa tatizo ambalo linalo kukabili wewe Mkenya popote pale ulipo. Basi langu tu ni kukutaka ufike mapema hapa mwendo wa saa 12 hapo kesho, iwapo wewe ni mkazi, ili uweze kutoa hisia zako, na vile vile kesho kutwa, na tutakupa fursa kwanza wewe mkazi wa hapa ili tuweze kusikia kutoka kwako. Kumbuka huu ndio mfano ambao tutakaopeana kwa Kenya nzima, na tulete Wakenya wote kwa pamoja. Kutoka kwangu sina la ziada na kurudisha kwa mwenzangu Mashirima Kapombe kutoka hapa studio zetu hizi ndogo katika mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Mashirima, kwako.
Na bila shaka ni mazungumzo mazito yatakayokuwa hapo kesho mwendo wa saa 12:30. Hutaki kukosa KTN Bottom Line. Tukiachana na hayo, wakuu wa kaunti ya Mandera na Wajir pamoja na viongozi wametakiwa kuandikisha taarifa kwa maafisa wa polisi baada ya shinikizo kutoka kwa mkuu wa upelelezi Ndegwa Muhoro. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hussein Mohamed akiwa katika mpaka wa Wajir na Mandera, mapigano hayo yamewaacha wengi bila makao huku wito wa amani ukitolewa.
Jumamosi tarehe 21 watu walijeruhiwa huku wengine wakiuawa, mauaji yaliyodaiwa kutekelezwa na jamii ya Degodia. Jumapili iliyofuata wenzao kwa gari wanadaiwa kulipiza kisasi na kutekeleza mauaji sawia, nyumba kuteketezwa katika eneo hili la Gunana. Ni vita ambavyo vimetonesha hata zaidi kidonda cha uhasama baina ya jamii hizi mbili ambazo inachukuliwa kuwa binamu kwa mwingine. Tulijitayarisha kwa safari yetu mpakani, mpaka ambao tunaeleza kuwa umekuwa mpaka wa mauti. Tunapowasili, taswira inatukaribisha hapa ni magofu yaliyosalia baada ya mashambulizi kutoka pande zote, mashambulizi ambayo kwa miezi miwili yameshuhudia mauaji ya zaidi ya watu 60 na kuteketezwa kwa nyumba takriban nyumba 50. Hili lilikuwa duka mashuhuri sana katika mtaa huu, sasa ni sawia na jaa la taka. Wingu zito na jeusi limetanda katika eneo hili la Gunana. Aghalabu unapofika katika mtaa huu ulio katika eneo la Gunana mpakani Mandera na Wajir, ni mtaa uliojaa shughuli tele kufuatia familia na watu wanaoishi hapa. Lakini sasa kufuatia mapigano kati ya jamii ya Degodia na ile ya Gare, mtaa huu umesalia mahame kufuatia hofu na wahaka ya wakazi wanaoishi hapa. Hofu ambayo imewafanya wenyeji kugura makwao kwa kuhofia mashambulizi zaidi. Mama huyu mjamzito hajui anakoelekea, amekuza imani na tumaini kuwa anakoenda atapata msaada. Takriban kilomita 120 kutoka eneo la Gunana ndio unapata makazi mapya wengi, eneo la Tarbaj. Hapa unapata zaidi ya familia 12,000.
Wenyeji ambao wamekuwa wakimbizi katika kaunti yao, tegemeo lao kuu ikiwa ni kituo cha maafisa wa polisi kilichoko hapa. 90% walio hapa ni wanawake na watoto, waume zao wakiwa wameuawa. Uchungu walionayo Mama Ilhama ni dhahiri. Amekaa hapa kwa muda wa wiki 3. Anatueleza kuwa watoto wake 6 wanamlilia bila kuwa na jibu la kuwapa.
Ilaa saacadan wax nala soo taartay ma laha. Wax noo imaaday oo cawitaan hoon macno lahoon ognahayna meeshaan ma jiraan.
Tarehe 27 mwezi Februari mwaka wa 2013, wiki moja hivi kabla ya uchaguzi mkuu, ni tarehe ambayo itasalia kwenye kumbukumbu zao, kwani ni siku hiyo ambapo maswahiba hao wa siku mingi waligeuka na kuwa maadui. Yadaiwa kuwa siku hiyo mfanyabiashara mmoja mashuhuri aliuawa kule Mandera, hali iliyovutia mapigano iliyosababisha mauaji ya watu 40 kule Rhamu, na tangu siku hiyo ni mapigano ya kulipiza kisasi, mapigano yasiyosaza chochote wala yeyote. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا. Mtazamaji, ni eneo tukufu, eneo la kuabudia, eneo ambalo takriban 100% ya wakazi wanaoishi hapa ni kutoka dini ya Kiislamu, lakini kufuatia uhasama kati yao au kati ya jamii hizo mbili, eneo hili tukufu limesalia kuharibiwa, huku vitabu tukufu kama vile Qur'ani, maeneo ya kusomea watoto limesalia kutupwa kufuatia uhasama kati ya jamii hizo mbili. Mjini Wajir, mkuu wa ujasusi alifika na baada ya kukutana viongozi tofauti, alikariri maafisa 30 wa upelelezi wamepelekwa Wajir na Mandera.
We need peace in this northeastern region. We cannot entertain warlordism in this region in any way.
Mtazamaji, eneo hili la Gunana ni maarufu sana kwani iko mpakani. Upande wangu wa kulia ni kaunti ya Mandera na upande wangu wa kushoto ni kaunti ya Wajir. Tangu mapigano haya yaanze, takriban watu 60 wameweza kuaga dunia. Sasa kauli mbiu ambao viongozi, baraza la wazee na watu katika eneo hili wanatoa ni umoja na uwiano na kuweza kukoma kwa mapigano hayo. Hussein Mohamed, KTN Leo, Gunana, katika mpaka wa Wajir na Mandera.
Zaidi ya vijana 700 kutoka makundi 57 wamefaidika kutokana na kupata mtaji na bidhaa mbalimbali kama matanki ya maji, vifaa vya kinyozi na kadhalika ili kuanza biashara za kujikimu kimaisha. Ilikuwa furaha sihaba pale seneta wa Nairobi Mike Sonko alipowakabidhi vijana hao mali hiyo kutoka kwa akiba maalum maarufu Team Sonko Kiti katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi.
Tumesema vijana tunajaribu kuwa reform, tunawapea miradi, tuna empower bibi zao na tuna empower pia mama zao.
Nimeona ambayo itasaidia mayouth ni venye Mwesh amefanya. Cause hizi tank nafikiri kuna wale wanaweza fanya car wash, kuna wale wanaweza uza maji.
Manaibu wa magavana wametaka kupitishwa kwa miswada miwili ya serikali za kaunti itakayotoa fursa kwa wao kusimamia wakuu wa Marakwet, kusimamia wakuu wa kaunti pamoja na utoaji huduma katika kaunti zao. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amewaunga mkono, lakini kuwaonya kuwa bunge la seneti litakuwa macho kuwachunguza iwapo watenda kinyume cha sheria.
Must not be the case for our country that we are paying colossal amount of money to 47 deputy governors for them to just be spare tires for 5 years. It cannot. We must say no to that. The people of Kenya are asking, what does the deputy governor do? Why am I paying them to be in office? Am I paying them in office to be in waiting? Somebody said that the debate was towards empowering the deputy governors. And he said that, you know, what deputy governors have become now is just to become a person that walks into the office, check if the governor is still alive or he has died, read a newspaper and go home.
As deputy governors, after 1 year being in office, we would not want to be seen as people who are being paid salaries and sitting in the offices and there is nothing that we are doing. So
Na sasa tupate soko la hisa.
Karibu katika safu ya KTN Leo michezo. Dereva Carl Tundo amechukua uongozi baada ya siku ya kwanza ya mashindano ya magari ya KCB eneo la Nanyuki. Tundo ambaye anasaidiwa na Tim Jessop wakiendesha gari aina ya Mitsubishi alipoteza dakika 18 na sekunde 24. Rajbir Rai ambaye alishinda mkondo wa Eldama Ravine alimaliza siku ya kwanza sekunde 6 nyuma ya Tundo. Wenyeji wa Nanyuki walipata fursa ya kutazama magari hayo yakishindana katika eneo maalum yenye umbali wa kilomita 3. Makala ya tatu ya mashindano ya raga ya Masakuu yataanza rasmi hapo kesho. Leo ilikuwa zamu ya timu kutoka kwa vyuo vikuu vya Kenya katika mojawapo ya mechi ambazo zilichezwa leo. Timu ya Embu ilipata ushindi wa alama 14 dhidi ya timu nyingine kwa alama 10. Chuo kikuu cha Catholic kilicharaza Dagoretti kwa alama 28 kwa 12. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukrani sana kwa kuchagua taarifa za KTN Leo. Usiku mwema.